So iko hivi, eh? Kuna account yenye inajiita Oga Obinna. Hii account, mwenye account alikuwa anafanya mavideos akisema oh, venye anaenda kwa kina Kaluma, so watu wakajua ni bosi. Acha niwaambie account sio ya bosi.
Next time usiseme kama hutaki kwenda mahali usiongee. Don't speak. Unaongea unasema ni aje? Leo tulikuwa nena mahali fulani lakini mimi kitu imetokea sita manage kufika. Watu wasikutegemee ukuje, hata mafans wako wakusalimie.
Hello beautiful people, it's your boy OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. Na guys, kusema kweli kwenye mtandaoni kumewaka moto because after a few hours ago there's some of the response na pia kuna some of the videos that zimekuwa zikienda viral sana pale hivyo kwenye mtandaoni, ikisemekana that there's something that Oga Obinna aliweza kufanya yenye haikuwa sawa because yesterday guys, mnakumbuka vizuri, ilikuwa siku ya Wakenya yenye Wakenya wote waliamua na pia wakaweza kujitokelezea ili waweze kufika pale hivyo Othaya kusaidia kijana wetu Kaluma Boy, because this boy amekuwa akipitia a lot of stuff, sana sana venye amekuwa akikaa na budake, because after budake aliweza kupata ugonjwa ya stroke, kijana amekuwa akisumbukana sana na budake, like kumweka kwenye bed, na pia unapata like kuna sometimes pia unapata like hakuna do ya kutosha pengine ya kijana kupeleka budake OC. So Wakenya walijitokelezea kwa wengi, na mi guys, before niingie kwa the main point, nilipenda sana kenye Wakenya waliweza kufanya. Hiyo ilionyesha upendo na ilionyesha pia Kaluma that hayuko peke yake, like Wakenya wako na yeye na Wakenya wameamua kusimama na yeye. Hiyo upendo ilikuwa amazing sana. Akina SWINGS MAUNO, akina Mofam Company, there's a lot of people wenye waliweza kutokelezea pale hivyo. Akina Kenyan Prince waliweza kutokelezea kwa wengi na pia wakaweza kwenda pale hivyo kusaidia kijana. Kenyans waliweza kujitokelezea na roho moja, na hiyo imeonyesha ile upendo na imeonyesha that Kenyans tuko pamoja na hakuna siku yenye mtu ataweza kuteseka peke yake. Like ukiteseka peke yako pengine tu wewe ndo unataka, because ukijitokelezea pale hivyo na uweze kubonga, watu watakusikiza na utapata usaidizi, because sisi kama Wakenya tumeonyesha ile upendo na pia tumeonyesha ile umoja. Guys, thank you so much kwa kenye mliweza kufanya manze, imeonyesha love, na pia familia ya kina Kaluma pia wameona the way Kenyans wanapenda Kaluma, na at least saizi niko 100% sure that Kaluma maisha yake ijabaki the same venye ilikuwa before. Babake atapata treatment, maisha yake itarudi fiti na kila kitu itakuwa sawa, because apart from pia babake kupata treatment na pia kurudi sawa, pia Kaluma ameweza kuangukia deals na pia babake ataweza kujengewa nyumba
Nauliza sasa ni sauti, si ndio? Nauliza we, nilikuwa nauliza akina Kaluma wakijengewa nyumba ya 3 bedroom ni baya? Juu ngoja, ngoja, kuna watu wamepatiana kiti ya 200K itaingia kwa matope. Mtu amepatiana fridge itaingia kwa matope.
na wataweza kutoka kwenye nyumba yenye huwa walikuwa wanaishi ile ya matope, because some of the situation huwa zinakuja tu like in life, kuna vitu zingine zinakujanga design fulani, but time ya God ikifika imefika, na time ya God ikifika hakuna kitu yoyote inaweza zuia hiyo kila kitu iende venye inafaa. So guys, kuna story that imekuwa ikienda viral sana pale hivyo kwenye mtandaoni ya even SWINGS MAUNO ameweza kureact about it, but Dapperman ameweza kukuja pale hivyo kwenye mtandaoni na pia kuweza kurespond about the story, because saa zingine pia unaweza pata like tunaweza blame Obinna, tuseme like Obinna hakuweza kujitokelezea, Obinna alifanya hii ama Obinna aliweza kupost that ataweza kujitokelezea, na kumbe even Obinna ajui anything about mwenye aliweza kupost, because kupitia the statement that Dapperman ameweza kushare pale hivyo kwenye mtandaoni.
Bosi hawezi sema kitu alafu akose kufulfill. Bosi hawezi sema eti anaenda mahali akose kufulfill, or akikosa kufika Angetuma mtu, angetuma Omosha ama atume mtu yote amwakilishe. Naona? But seti hayuko supportive. Anajua tu time ikifika ata support. So mwenye account yenye mlikuwa mnaona mara sijui huyu mtu anajiita Oga Obinna alafu ako na suti ya blue. Of course ni bosi, huyo ni bosi, but sasa account sio yake. Details zote, jina, picha ni mdozi. Lakini si eti hiyo ni account ya mdozi. So you should differentiate what you are thinking, what you are planning to do with the account, ama what is coming into your mind. Huyo sio mdozi, huyo sio bosi. Hiyo ni pseudo account. Na huyo jamaa ukiangalia video mingi ni anachukua video za bosi anapost hapo. Haya, mi watu wengi wameniuliza, bosi yako wapi, bosi yako wapi? So nimekuja tu kuambia hii account sio ya bosi. Bosi ako na account mbili, Oga Obinna na Oga Obinna TikTok. Nimeona Swings anafanya video fulani hapo hivyo. Swings, hiyo sio account ya bosi. Sijui ulikuwa na target nani? Alafu sasa nimeona ma video kadhaa za hii account. Hiyo sio account ya bosi. Sawa? Na bosi hakusema atakuja. Angesema anakuja, angefika. Usichukie mtu bure. Usiongelee mtu kitu yenye hauna uhakika.
Inaonyesha vizuri that na pia Dapperman ameweza kufunguka akisema that Obinna hakuweza kufika pale hivyo kwenye mtandaoni na kisha kuweza kuandika that ataweza kutokelezea kwa kina Kaluma Boy. Na Obinna angeweza kukuja pale hivyo kwenye mtandaoni na pia kuweza kufunguka about that story, angeweza kukosa kufika pale hivyo kwa kina Kaluma Boy. Na guys, we all know Obinna venye anakuanga. Obinna ni mtu mwenye akisema atafanya, atafanya. Yeah? Na mimi, even me by then naweza unga Kaluma Boy, naweza unga Dapperman mkono because tunajua the main channel, the main account ya Obinna inakuanga ile Oga Obinna TikTok. Hiyo ndio tunajuanga by the way. The other accounts unapata like inaweza kuwa ya fan pengine, because pia once umejulikana pia kuna some of the fans wenye wao wanatengeneza account yenye inafanana na jina yako na wana post pale pia ya kukupush. Pengine pia fan ana post like ana ubaya, ana post tu ile design ya kukupush pengine because pengine huyu fan aliona like Obinna ni kama ako busy hajaona hii story, akaamua pia apost akifikiria that Obinna atapata time pia aweze kufika pale hivyo kwenye kusupport kijana wetu Kaluma Boy. But imeleta noma sana because kuna some of the people walikuwa wanaona like hii account ni kama ni Obinna, na Obinna mbona aseme hivi na akose kufika, because pia kuna some of the people walikuwa wanasema that Kaluma Boy asiende interview yote ya Obinna because kama Obinna hakuweza kufika pale hivyo, sasa aende kwa interview ya Obinna tena kufanya nini? But guys, tunafaa kuanza tuchunguze kama account ni ukweli, hii account ukweli ni ya Obinna, because the way Dapperman alikuwa anabonga pale hivyo inaonyesha vizuri that hii account sio ya Oga Obinna. Yeah? Sikatai, hasira inaweza kuwa because Kenyans waliweza kujitokelezea kwa wengi na waliweza kuenda pale hivyo ili waweze kusaidia, na a lot of people walitamani sana Obinna, Eric Omondi, akina Diana, akina Bahati waweze kufika pale hivyo, but hawakuweza kuonekana pale hivyo. But the thing that iliweza pia kuuma watu sana is because Obinna, the photo that ilikuwa ina trend kwenye mtandaoni yenye ilikuwa imeandika vizuri pale hivyo kwenye caption that Obinna ataweza kufika pale hivyo pia aweze kusimama na kijana wetu, but haikuenda venye iliweza kuandikwa pale hivyo. But account inasemekana that haikuwa ya Oga Obinna. So acha tungoje tuone kama Obinna ata react about it, because at least mambo irudi sawa. Yeah, at least pia kuna Swings Mauno pengine pia hakuwa anajua kama ile account sio ya Obinna. Yeah, even those people wenye walikuwa wanaongea, kuna wengi wao wenye hawakuwa wanajua kama ile account sio ya Oga Obinna, but at least Dapperman amekuja pale hivyo kwenye mtandaoni na akaweza kubonga about it. At least pia akina Swings Mauno wameweza kuona hiyo message pia, at least watajua kumbe Obinna hakuweza kuandika ile kitu. But something that iliweza kuhappen jana ilikuwa amazing na iliweza kuniguza na niliweza kufeel fit the way Kenyans wanapendana. Hiyo upendo yenye walishow Kaluma Boy manze, nilifeel poa sana.
Yeah? So mambo ni mob na nitakuwa nawapea new updates about new things. Sasa hivi up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.